Habari ya jioni, habari ya saizi. Ninataka kuwaletea somo ambayo la dawa mjalabu, mjalabu kweli kweli. Naposema dawa hii ni dawa ya maajabu, majibu yake ni wiki moja. Sina mahana, ninapoitoa hili elimu basi lazima uchukue unipigie simu na kuhitaji hii dawa. Unaweza ukatengeneza mwenyewe, ukiweza kutengeneza mwenyewe. Usipoweza kutengeneza mwenyewe basi nipigie, dawa ninayo. Nimeitengeneza dawa mwenyewe na natoa elimu kwa kila mmoja atengeneze na aone maajabu yake, ndo pale ataponijua kwamba mimi Sultani Mitimingi mtabibu na mambo ya ajabu, na mambo ya ajabu na dawa ajabu kweli kweli. Tengeneza we mwenyewe hapo ulipo, tumia katika biashara zako, tumia katika mambo yako, tumia kwa kutafuta cheo, tumia kwa kusafisha nyota yako, kupandisha nyota yako, tumia kwa wewe mwimbaji unataka uwe maarufu, tumia kwa wewe ambaye unahitaji biashara yako ikue, iwe na wateja wengi, tumia katika mambo yako. Wewe huoni pesa katika pesa unazozitafuta katika biashara zako uzioni zinaisha ovyo ovyo. Tumia katika malengo hayo, tumia katika kupandisha nyota yako, tumia katika kuifukiza ambayo wewe umeshatengenezewa na mtaalamu. Huwa umetengenezewa na mtaalamu pete hiyo ambayo unaitaka kuipa nguvu na power. Tumia dawa hii ninayokuelekeza hapa. Tumia dawa hii ninayokuelekeza hapa, utapata kuona maajabu. Na hapa unapoona hapa chini nimetengeneza hiyo dawa, nimeifunga katika kitambaa hichi. Umeona hiyo dawa hapa imekamilika. Hapa imekamilika, nimeshafunga hiyo dawa, nimeshaiwekea kila kitu. Unapoiona hapa, umeona? Unapoona hapo nimeiwekea kila kitu unachokijua wewe, ambacho hukijui wewe, nimeshakiwekea humu. Sawa? Nataka kukwambia kitu kimoja. Hii dawa ni miti 99. Kati ya miti 99 hiyo ni miti mitatu tu ndo ambayo imo humu, ambayo ni iko naitaja hapa. Na ile ambayo ingine nitakutajia iliyobaki. Kwa hiyo 99 toa miti mitatu ya maana 96 ambayo yote ambayo utakuwa unaifahamu wewe. Na hiyo na hii mitatu nakutajia na yenyewe uifahamu ili ujue jinsi gani ya kuitengeneza. Na ukishaitengeneza utafute nini ambacho cha kuweka, ununue nini uweke, uchanganye humo uweze kufanikisha shughuli yako. Hiyo dawa unazoiona hapo ni miti 99, na ninakutajia miti mitatu ambayo nimezamilia kukutajia, kukuelekeza jinsi ya kufanya. Tafuta mbaazi. Mbaazi unaujua wewe mbaazi. Tafuta mbaazi wenye maua. Tafuta mbaazi wenye maua. Tafuta mbaazi wenye maua. Pale unapoona wewe mbaazi ulipo una maua, chukua maua, chuma maua 99 mpaka uhakikishe umepata maua 99. Nisikilize kwa umakini ili uweze kutengeneza wewe mwenyewe hii dawa na uweze kufanya miujiza katika biashara zako, miujiza katika mwili wako, uweze kujitakasa mwili wako na mwili wako uwe na mvuto, uone mpaka watoto wadogo wanapokupenda, watoto wadogo watapokufurahia, wale watoto wadogo. Wewe una mikosi, wewe mama, wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe mzee, una mikosi hata ya kuoa, uoi ukae na mwanamke, basi tengeneza hii dawa, tumia wiki moja, utanipa jibu. Dawa hii utumie wiki moja usiku saa 6 tu, usiku saa 6 tu, kila siku saa 6. Basi amka, fanya kama utakuwa umelala au hujalala, amka, weka dawa katika maji yako. Kama wewe una nuksi na mikosi na mibalaa, weka katika maji yako, jimwagie, nenda kajimwagie, kaogee ambapo sio chohoni, ogea nje sehemu, tafuta sufuria lako jeupe, sufuria lako jeupe, tafuta sahani yako ya udongo nyeupe, dumbukiza katika ile, kama unavyodumbukiza katika ile sufuria, tia katika maji yako, maji mazuri yawe ya mvua, maji mazuri yawe ya mvua. Tia dawa hii katika manuizi yako unayoyataka, nitakuelekeza zote vya kufanya, utie dawa hiyo. Haya, narudi katika miti. Katika miti ambayo unatakiwa uwe nayo ya muhimu, tafuta mbaazi, tafuta mzizi ulionyooka, chimba katika mti wake vizuri, usiuue ule mti, angalia mzizi ulionyooka, chukua.
Beba maua ya mbaazi 99, nenda fika, changanya, wangua ule, changanya, twanga vizuri, twanga vizuri, ukaushe vizuri, twanga vizuri mpaka uhakikishe umepata unga unga wake, ukiwa umeuchanganya na ile mizizi na ile maua, na ule mzizi na yale maua. Haya, toka hapo katika mwendelezo sasa, naenda katika njia panda zilizobaki, zile miti zote katika njia panda, miti katika njia panda, kila njia panda chukua mti mmoja ambao unauona wowote, chukua majani yake wowote ule mti ambao unauona uko njia panda, basi chukua maua yake, chukua majani ya ule mti au magome ya ule mti, yani majani, magome ukichukua sawa tu. Chukua ule mti ya njia panda hiyo zilizobaki 96, basi zote njoo twange, njoo twange, changanya, changanya pamoja na mbaazi. Ukishamaliza sasa hapo, umemaliza hapo kuchanganya na huo mbaazi, umeshaitengeneza dawa yako vizuri, dawa yako vizuri. Uwe na kitu hichi hapa, uwe na kitu hichi hapa, uwe na mafuta haya. Haya mafuta yanauzwa katika maduka, haya mafuta yanauzwa katika maduka, haya mafuta yanauzwa katika maduka, nafikiri yanafahamika. Ukishayapata haya mafuta uwe nayo, haya mafuta uwe nayo, haya mafuta uwe nayo, katika hiyo uyatafute uwe nayo. Pili, tafuta mafuta haya hapa. Haya mafuta yapo, yanauzwa, yanapatikana Shantali, yanaitwa Shantali. Haya mafuta uwe nayo na yenyewe. Uwe na mafuta haya hapa, uwe na mafuta haya hapa, haya mafuta na yenyewe uwe nayo. Katika somo langu hili naomba unisikilize kwa makini. Hivi vitu vyote uwe navyo. Uwe na mafuta haya hapa, haya mafuta uwe nayo, haya mafuta uwe nayo, haya mafuta uwe nayo. Katika mafuta uwe nayo haya mafuta, jina lake ni hili unaoliona. Tafuta, ukishayapata haya mafuta ni haya unavyoyaona. Unaona waga yako imejaa, waga imejaa, imejaa, nimejaa. Mimi ninayo mingi mengi tu katika duka langu, ila wewe uchanganye, wewe utafute haya unaona yako nusu haya nimeshayafunga haya unavyoyaona, basi tafuta haya, haya yote uwe nayo katika hiyo kazi yako, hiyo miti.